Wa Nyandarua, ngoja ngoja, mrelax, siwezi fungia. Wacha niite hao wabunge wengine dakika moja moja. Mheshimiwa Kinangop Kwenya Thuku.
Asante sana naibu wa rais. Watu wa Gwa Kiongo Mirangine, hamjambo? Niinulieni mkono, najua tumewaweka sana, nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Your Excellency. Mambo mengi yamesemwa hapa, lakini mimi nataka niseme tu kwa ufupi sana. Andũ aitũ ndĩrenda ndĩmwarĩrie na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndaigua mwahoya bara, thoko yagĩrĩre, jeshi ĩrũgame, maica manyu magĩrĩre mũno. Ndĩrenda mũnjigue jeshi na atumia na anake na airĩtu arĩa mwĩ gũkũ. Ng'ombe ĩyo ĩrakamwo indo icio ciothe nĩ ĩbatiĩ kũmenyererwo, tondũ ndũngĩkama ng'ombe ũkĩmĩhũraga iboko. Akorwo nĩ mũkwenda bara, nĩ mũkwenda thitima, nĩ mũkwenda maĩ, nĩ mũkwenda jeshi tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra ta ũrĩa tũkwambĩrĩria ũmũthĩ. Ng'ombe ĩyo ĩrakamwo ĩthiĩ na mbere na kũheo mahuti na gũthathaywo ona gwĩkwo maũndũ mega. Gũtingĩhoteka thirikari ya William Samoei Ruto rĩrĩa ĩratwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa matũra maya maitũ ma Nyandarua, na ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ gũkũ gũtuĩke gĩtumĩro gĩa siasa cia kwĩnina. Jeshi ndamũthaitha na kunyenyekea sana ya kwamba tufanye kazi ambayo itafanya serikali pia waone kuna haja ya kuleta miradi katika eneo hili letu. Mimi sitaki nipitishe pale, lakini niwaambie ya kwamba Your Excellency, sisi kama watu wa Nyandarua na viongozi wa Nyandarua tumesimama kidete kusema ya kwamba kila jambo na majira yake. Sasa ni wakati wa kazi, tutafanya kazi. Siasa ikifika tupatane na wale ambao wanataka siasa uwanjani, lakini kwa wakati huu tutafanya kazi na tutaifanya kwa kasi. Tukuruta wĩra na tukuruta na ihenya. Kwa hivyo kwa hayo mengi, Mungu awabariki watu wa Nyandarua na Kinangop wanapenda serikali ya William Ruto, na tutaendelea kuishikilia ili ya kwamba maendeleo yapatikane katika sehemu yetu. Asante sana naibu wa rais.
Asante, thank you very much Kwenya. Mbunge wa Ndaragwa George Nderitu Gachagua. Mheshimiwa George.
Thank you, Your Excellency. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo. Andũ a Nyandarua mũrĩega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo George Gachagua wa Nyandarua mwena wa Ndaragwa. Twĩ hamwe nĩ tũranyitanire tũrĩ andũ a gũkũ Nyandarua na tũrauga never again. Nĩ mwaigua Kĩmani auma haha wa Icũng'wa auga kwao barabara matwarĩte nginya bedroom, nĩguo auga thitima mekĩrĩte nginya ciugũ cia ng'ombe, nĩguo auga Nyandarua rwainwo rwĩmbo na ithuĩ tũgakwĩa na nĩwaigua kwa ũrĩa kũha. Nĩ tũracemanirie tũrĩ andũ a Nyandarua tũrauga never again. Tũrĩaragia kĩu na mũndũ enda gũka kũrĩ ithuĩ agoka kũrĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũĩ connectivity ya thitima harĩa ĩkinyĩte. Tũtũrĩte thutha ta tũroigire never again, na gũtiinagwo ndumo tũgakũya gũkainwo gĩtiro. Rita rĩrĩ no nginya mũndũ ũratwenda agoka agatwĩra ũrĩa arenda na ũrĩa agwĩkĩra andũ a Nyandarua. Twĩ hamwe. Your Excellency, kuna jambo moja bwana MC amesema, so long as hizi barabara contractors wamerudi, na bwana Mbugua, please PS usikize hii. Kwangu niko na shida, barabara zikijengwa kuna pahali zinaharibika, zinaharibika, zinaharibika. There is a component called maintenance before works. Kabla wafike pale wa make sure barabara zinapitika. Na sitapitisha hapo, tutaongea siasa wakati wa siasa ukifi.
Thank you very much.
Asanteni.
Bas, wacha sasa tunaenda kumalizia, mvua iko karibu kunyesha na lazima tufanye kazi ya ile kazi ingine, si namna hiyo? Wacha niite Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti. Karibu mheshimiwa. Karibu kiongozi.
Asante, asante naibu wa rais. Amjambo watu wa Mitangini, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Leo asubuhi nilikuwa nimetembelea Deputy President kwa maneno ya kazi. Wakati tulikuwa tunapanga panga kazi, nikaona programu yake, akaniambia ako na programu ya kuja kuinua mahasla hapa Mitangini. Mimi nikapiga simu Mirangini, sorry, Mirangini. Nikapiga simu nyumbani nikawaambia muuze mbuzi, muuze ng'ombe, munipatie nitembee huko pia mimi nilete usaidizi wenu hapa. Si unajua nilikuwa nakumbuka vile tulikuwa natembea hapa wakati wa campaign. Sasa nikasema kama mlitufanya vizuri wakati huo, si hata sisi turudishe mkono. Ndio maana nimekuja hapa siku ya leo. Ya pili, mimi nakupongeza Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa sababu ile kazi ambayo umekuja kufanya ndio kazi ambayo mwananchi anataka. Wengi wa wananchi wa hapa Nyandarua County ni kama wapale kwangu ambaye mimi nawakilisha bungeni, ni wakulima na wanategemea kilimo. Mimi najua moja ya shida kubwa ambayo tuko naye ni barabara za kutoa mazao katika shamba mpaka kufikisha sokoni. Kwa hivyo unapojenga barabara unasaidia mkulima aweze kusaidika na mambo yake iweze kuenda juu, apate mapato ambayo ni mazuri. Akitoa cabbage, atoe carrot, atoe viazi, inafika marikiti kwa njia ya haraka sana. Kwa hivyo mimi nakwambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, panga panga hivyo zaidi mpaka kukuwe na barabara nzuri sana katika kaunti hii. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ningekuambia pia pongezi kwa sababu masoko kama haya ndio tuliahidi hawa kina mama wakati wa campaign. Tuliwaambia tutawacha mambo ya wao kuuza kwa barabara, wauze pahali hata ukiwa na mtoto mdogo uko na chumba ya kunyonyesha, na biashara inafanya nini? Inasonga. Kwa hivyo mimi nawaambia asanteni, nimeuza hiyo mbuzi, nimekuja vizuri ili tuweze kusongesha. Sina mambo mengi zaidi ya hayo. Mnakaribisha wageni huku kwenu? Mnapenda wageni? Wangapi wanapenda wageni? Tuzidi kukuja, tutembee hapa. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante. Thank you very much. Thank you. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa time, nĩ ũndũ wa kĩ? Time. Si namna hiyo? Si tuko wera. Sasa imebaki tu mambo moja kidogo tu. Najua kuna MCAs labda hawajasalamiana, hao ndio watatufungia mkutano. Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Si MCA wa hapa ameongea? Si MCA wetu hapa ameongea? Sasa kile nataka tufanye, hii mvua itanyesha anytime. Naomba tuinue hao watu wetu wa bodaboda na kitu ya kwenda kufanya mambo yao. Si namna hiyo? Ama hamtaki? Ndio siku hiyo ingine tukuja kwa.